Matumaini yetu ni kwamba mpo salama, watazamaji wetu wapendwa, popote ambapo mnapatikana ndani ya DR Congo, mnapatikana pia Afrika nzima, Ulaya, Amerika. Tuwashukuru kwa kuendelea kufuatilia kazi zetu, pia tuwasalimu na tuseme tu ya kwamba sisi ni television ya mitandaoni Tumaini Africa TV, tunapatikana katika jiji la Uvira na ni hapo ndipo tunafanya kazi zetu, tunapeperusha habari kama kawa kama kawaida. Tuseme tu ya kwamba katika siku ya leo, ndugu mtazamaji, tumekujia na habari kamilifu, habari zisizo za kupapasa. Ni kusema tu ya kwamba siku mbili mfululizo Uvira kulisikika milio ya risasi na kumeripotiwa pia maafa upande wa VDP ama Wazalendo, pia upande wa FARDC ama jeshi la kitaifa. Na hali hii basi imeanza siku ya kwanza ya tarehe 25 mwezi wa 8 ambao tunakuwa nao mwaka huu, na hali hii basi imeendelea hadi siku ya pili ya tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka ambao tunakuwa nao. Sitaongea mengi katika studio zetu, ndugu mtazamaji, tutakuwa tunampokea ambaye ni msemaji wa VDP, msemaji wa Wazalendo ndani ya Kivu ya Kusini, anajulikana kwa majina ya Dalton. Anakuwa pia, ndugu mtazamaji, msemaji wa kundi ambayo ni Mouvement Politico Militaire ambayo inaongozwa naye Ten General Yakutumba ambaye anafanya vizuri na ambaye makao yake kwa sasa ni hapo Plaine de la Ruzizi, yani mutarafa la Uvira uko Luvungi. Ndugu mtazamaji, ni kupitia kamanda huyu pia msemaji wa Wazalendo VDP ndani ya Kivu ya Kusini utajua mengi, utajua kisa ya mabishano ama accrochage entre les éléments FARDC et les éléments Wazalendo ndani la jiji la Uvira, na utakujua pia bila wangapi tuseme upande wa Wazalendo wamepata jeraha, wangapi wameuawa, pia utajua wangapi wameuawa pia wamepata jeraha upande wa FARDC. Basi tukuombe tu wakati utakuwa uko natizama video zetu, kubali kurusha ili wengine wapate kunufaika kupata habari ambazo ni kamilifu, habari ambazo sizo za kupapasa. Ndogo mtazamaji, majina yangu ni Kisia Matuma Tumabire Masomboko, niseme asante na nikushukuru. Karibu kujiunga nasi na kufata point de presse ambayo tumefanya pamoja na Dalton ili kusanya basi waandishi wa habari wa mahali, yani hapa Uvira. Alijibu kwa maswali zetu kama ifuatavyo.
Jambo.
Jambo.
Uko mbele ya vyombo vya habari kwa leo tarehe 27 Agosti mwaka 2025, wakati ambapo tukikumbusha kwamba wewe ni msemaji wa VDP Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkoa wa Kivu Kusini. Tarehe 25 mwezi huu wa 8 kuna gari mbili zilizokuwa zikitokea Bujumbura, Burundi, kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, zikiwa na watu 66 waliokuwa wamekuja kuhudhuria mazishi ya ndugu yao ambaye ni Kanali Patrick aliyefariki kwa ajali ya ndege huko Lubutu. Lakini wazalendo wamezuia hiyo gari na kuirudisha hadi risasi zikasikika. Nini ambacho kiliwapelekea nyinyi kuzuiza hizo gari zisiingie? Karibu.
Kitu cha kwanza nitaweza sema la sécurité c'est la prévention. Kiswahili sijui kama naweza sema prévention ni nini, lakini usalama ni kuangalia kitu ambacho kinaweza kikatokea, ndio usalama. Kama tukiongelea mambo ambayo ilitokea juzi, ndio kuko gari ambayo ilikuja, kuko gari mbili zilikuja za vijana ama en tout cas majorité les jeunes, zikakuja zikapita ku frontière, na wakati service zetu sie bazalendo na sie tuko na maservice de sécurité, wakati tulipata information kama kuko gari ambazo zinajaa wa vijana, tukauliza gari zinaenda ba vijana wanaenda wapi? Prétexte no, wa vijana wanakuja kukilio. Oh, wanakuja kukilio, ile kilio ni ya wajene tu ndio wanapaswa kuya kukilio, hamuna ni mzee, hamuna nini nini. En tout cas, kwa kutokupata information yenye iko sûre, yenye iko vrai, Juu ya ile groupe ya wale vijana wenye walitoka Burundi, ilibidi tukamate ma mesures juu ya usalama, sababu usalama wa Kongo haiko usalama tu ya FARDC. Usalama wa Kongo haiko usalama tu ya gouvernement. Usalama wa Kongo ni wakongomani wote. Donc haiko institution moja ndio yenye iko censé kuassurer sécurité ya population. Voilà pourquoi sie tulishindwa na kukuwa na information yenye iko sûre na yenye iko vrai juu ya kukuja ya wale watu. Ndio ma mesures za sécurité zikakamatiwa mu niveau ya wazalendo mpaka ikapelekea tukarudisha zile gari.
Information ya siri mngepata kutoka kwa nani?
Information ya sûre tungeipata kwa service zenye ziko concerné, notamment kuko Burundi. Burundi ni nchi yenye ina collaborer vizuri na nani? Na gouvernement ya Kongo. Na kama kuko groupe ya batu yenye batatoka Burundi batakuja huku en masse, hapana iko mtu mwa en masse, gouvernement ya Burundi ingepashwa kuinformer instance zenye ziko hapa Uvira. No, kuko groupe yenye itakuya itakia kukilio. Comme ça na sécurité mu niveau ya sie VDP, na sécurité mu niveau ya FARDC, na sécurité mu niveau ya ba civil, batu bote bangekuwa biko na information. Tungekamata ma mesures kuprotéger na kusécuriser batu benye banakuja, mais aussi kuencadrer kilio. Lakini ile mambo haikukua. Gouvernement ya Burundi haikutuinformer huku sawa vile huku na instances ma institutions zenye ziko hapa hazikuinformer sie VDP. Mais on ne peut pas ignorer que VDP na ina contribuer mu sécurité ya Uvira. Voilà ce qui s'est passé.
Na huenda tukitaka kujua zaidi, kwa sababu unasema kuwa hamkukuwa na habari halisi kuhusu kukuja ya delegation hiyo, na nyinyi mnakuwa na coordination na mnakuwa na waza en bonne collaboration na FARDC.
Oui.
Kwa nini kabla ya kuweza kuvamia zile gari hamkujadiliana kwanza na jeshi la taifa ili mjue kipi ambacho kinaendeka wala kiendeki? Na huenda upande wa pili tumesikia kwamba katika gari hizo mlikuwa watu ambao wanakuwa wa kabila la Banyamulenge ambao wanajulikana na taifa la Kongo kuwa ni Wakongomani wengine. Kwa nini kuwavamia?
Nasema hatukurudisha ile gari wala hatukurudisha wale wa vijana sababu wanapatikana mkabila fulani. Tulirudisha wale watu sababu tulisuspecte watu kukuja bila sie kuwa informé. Haiko kusema sababu ni Wanyamulenge, haiko kusema sababu ni Wabembe au ni Wafuliru. Tulisuspecte watu kukuja en masse bila sie kuwa na information. Maintenant wangekuwa kukilio, mesures gani zenye zilikuwa zinakamatiwa kwa kuencadrer ile kilio? Et on ne peut pas prétendre que seul FARDC ndio yenyewe inaweza assurer sécurité ya kilio. Hapana. FARDC haiwezi weza kumaîtriser, haiwezi weza Uvira yo peke. FARDC haiwezi weza Congo yo peke. C'est-à-dire na FARDC na VDP na ma services zingine spécialisées, sie bote tunachangia kwa amani. Haiko mtu mmoja mwenye ko censé kujua mwingine asijue. Voilà ce qui s'est passé. Alors kwa kukujibu, hatukurudisha wale watu sababu wanapatikana mkabila fulani. Tuliwarudisha sababu hatukujua ujio wao.
Na huenda mlio ya risasi imesababishwa sasa na nini?
Na
Mlio wa risasi ilisababishwa, unajua kulikuwa kuko FARDC, kuko pia bazalendo, watu wawili wanakorogana, na wakati wale watu wawili walikorogana, batu benye biko incontrôlé bakaanza tirer en l'air, batu bakaanza piga masase ovyo ovyo. Unajua hao wanakataa watu watapita, wengine wanasema watu hawatapita, kukakuwa échange de balles. Mais ijapo kulikuwa échange de balles, tuliencadrer ile groupe, zile gari tuliziencadrer mpaka gisi zilifika ku frontière na kurudia Burundi, hakukuwa incident yoyote.
Hivi sasa mulifanyikiwa kuwarudisha. Ulisema kama mna vitengo pia vya ujasusi. Je, kisha kuirudisha mmeendelesha ujasusi, mumewakuta hao ni watu wa kawaida ama kuna itilafu kidogo ambazo mnadhania walikuwa nazo?
Ni mambo ya usalama, siweze nikaseme mambo, siweze nikaseme ma mesures ambazo tulikamata au tulikamata kitu gani au suspicion au basuspect ni banani ndani ya ile gari. Ni mambo ya usalama. Sauf que tunaongea kwa sasa ni situation ambayo tuko nao kwa muda. Mais wale watu walisharudia. Bingine tutaviongea baadaye. Mais saa hii hakuyakuwa muda wa kuambia presse De quoi il s'agit par rapport na sécurité.
Na inasemekana ya kwamba kwa sababu tunaongelea ajali ambayo imepitika siku ya kwanza, na inasemekana kwamba kuna baadhi ya wanajeshi wa FARDC pia wazalendo ambao wamefariki.
Tunafikiria
Labda utupatie bilan nyinyi ambao ni coordination provinciale ya wazalendo.
Ajali ambayo ile échange de balles ambayo ilipita juzi, kuna askari mmoja wa FARDC mwenye aliumia na kuna wazalendo pia ambao waliumia mwa ile échange de balles, na ndio maana mnaona sie wote tulikuwa mobilisés kwa kusema tuangalie namna gani tunaweza maîtriser ile situation.
na huenda kwa upande mwingine, saa jana siku ya pili kulizuka tena hali sitofahamu kati ya wa VDP na FARDC. Unaweza kutujulisha kisa ilikuwa nini na matokeo ya yale masasi ilikuwa ni yapi?
Situation ya jana ilikuwa namna gani? Ya jana wakati ile gari ilirudia, kuna baadhi ya makamanda ya wazalendo ambao walisema ya kwamba na wao waweke watu frontière kusudi wao wanaangalia kitu gani ambacho kitapita. Sasa wakati walijiimposer kusema waweke watu ku frontière, serikali nayo ikasimama ikasema mwe hamuna droit ya kutia watu ku frontière. Na ndio maana baadhi ya wale wakamanda wa wazalendo wenye walijiimposer kusema waweke watu ku frontière njo wakaanza kupiga masasi ovyo ovyo jana mumungini mu niveau ya Kavimvira pale ku rond-point, wakaanza kupiga masasi, na njo ile échange yenyewe mlisikia.
Kundi lenu halikushiriki kwa mbali wala kwa karibu kwa purukushani hizo?
Kwenu hilo ni swala
Swali ni kusema
Kundi lenu nyinyi halikushiriki kwa mbali wala kwa karibu kwa purukushani hizo?
sisi hatuhusike na ile mambo na hatuwezi tukahusiki na kitu kingine tunaweza tukahusika sababu ni VDP. Sisi tuko wazalendo, na kama tuko wazalendo na kikundi kimoja cha sisi wazalendo ndio kinafanya vile, itasemekana kama ni sisi. Mais mule mubazalendo muko maunités yenye tunaita maunités na masous-unités. Mais mu maunités za kwetu hakuna unité yenye ilihusika na ile mambo. Ni kusema wenye walihusika na ile mambo ni maunités zenye ziko tofauti. Mais sisi sote tuko wa nani? Sisi sote tuko wa VDP. Sisi sote tuko wa nani? Wazalendo. Situation ilikuwa kujiimposer kusema waweke watu ku frontière, et pourtant frontière ni frontière ya l'État, na sisi wazalendo tunahitaji msaada kutoka kwa l'État. Hautakuwa uko unahitaji msaada kwa l'État tena una priver l'État na marevenus za kwake au na maressources za kwake. Na ndio maana tuko tuliambia wenzetu waache kupiga ile masasi na waache kujiimposer. Frontière ni ya l'État. Si VDP tubakie mu niveau ya usalama.
Na kutokana na hayo kunasikika milio ya risasi wakati huu kila mara usiku, ambayo mojawapo inasababishwa na wa VDP. Na hali hiyo, na kulingana pia na hali ambayo imetokea siku ya kwanza na tena siku ya pili, inatia hofu miongoni mwa wakaaji wa Uvira ambao wanasema kuwa kunaonekana hali ya kutokupatana kati ya VDP na FARDC, na huenda inaweza kusababisha kutekwa kwa mji wa Uvira na tarafa la Uvira. Nyinyi mnafikiria nini?
Mikokotano kati yetu na kati ya wamoja wa VDP na FARDC haiwezi ikapelekea mji wa Uvira kutekwa. Hii matroubles zenye ziko hapa Uvira ni hapa Uvira. Mais maeneo zote ambazo sisi tuko kuko usalama na kazi inaendeshwa kama kawaida. Na hapa Uvira kwenye sisi tunapatikana, mikorogano kati ya FARDC, c'est pas une FARDC, haiko FARDC d'une manière générale. Ni katikati ya FARDC kuko watu wenye wako wa indisciplinés. Mu FARDC muko ba indisciplinés. Kama vile mubazalendo muko ba indisciplinés. Mu FARDC muko mtu mwenye hata sikia benye commandant wake anasema. Kwa mfano situation ya jana kuko FARDC nayo ilitirer, FARDC nayo ilipiga masasi. Mu situation ya jana VDP ilipiga masasi. Donc kuko ba incontrôlés, kuko ba indisciplinés mu FARDC benye nabo balipiga masasi. Kuko ba indisciplinés mu VDP benye nabo balipiga masasi. Donc hatuweze approprier au hatuweze spécifier faute kusema kama ni VDP ndio wenyewe wanafanya hiki au ni FARDC yenyewe inafanya hiki. Kukorogana ni nini? Kukorogana ni problème ya matendances.
FARDC, mu FARDC namo muko wengine matendances. Muko batu benye mpaka saa hii abayajua kama nchi inapashwa chungwa na discipline. Na mpaka saa iko FARDC yenyewe yajua kama na VDP na yo FARDC sie bote tunapasha kuchangia ili usalama uwe wa kutosha. Ni kusema mugini haitatekwa kwa sababu watoto wa nyumba moja wanakurugana. Mpaka saa hii situation iko maîtrisée kidogo.
Na huenda kwa kuboresha hali ya mambo, kwa upande wenu nyinyi ma VDP, ni strategie gani ama mbinu gani ambazo mnafikiria kuziweka ama mmeziweka tayari kwa lengo la kuweza kuboresha hali ya hewa, kwa sababu usalama wa raia kwa sasa unakuwa wasiwasi, raia inakuwa na wasiwasi?
Cha kwanza chenye tuliwaza kwa sasa ni nini? Tuangalie cause. Kama unataka tibu mgonjwa, hapana kutunza symptom, unaangalia cause ya mgonjwa. Tunataka na viongozi wa VDP na viongozi wa FARDC au viongozi wa serikali, tutakaa chini tuangalie cause, shabaha ya hii situation, shabaha ya hii mambo kila wakati kuharibika katika mji wa Uvira ni nini. Na wakati tutapata dawa, nyinyi watangazaji au nyinyi wapasha habari, tutawaambia tulipata dawa hii hii, lakini tunawahakikishia kama hii situation haitaendelea.
Kamanda, habari tunatoka kidogo na hiyo maswala. Habari zinazagaa sasa ulimwengu mzima ya kwamba mji wa Uvira hata na Baraka imekwisha kuzingirwa na mumekuwa katikati kama liai katika ganda lake. Habari zinasema wanawaachia njia moja tu, ni kujitupa kwa maji na kukimbia huko, watakaofariki majini watajijua huko. Munasema nini? Uvira inakuwa yenye kuzingirwa na jeshi la AFC?
Hapana, Uvira haizingirwi. Uvira itazingirwa kivipi wakati sisi ndio tuko Ruvungi? A quelques kilomètres, Ruvungi iko mu 12 kilomètres na Kamanyola. Ndio kwenye sisi tunafunga. Matroupes zetu ziko Muramvya, ziko Kageregere, ni mubilima humo niko na kuhesabilia. Matroupes zetu ziko Mitimbili, matroupes zetu ziko Fizi, Baraka, mpaka muo plateau ya Fizi. Kuko matroupes za VDP na matroupes za FARDC. Kama mtu anasema kama anazingira mtu wa Uvira au anazingira mtu wa Baraka, anadanganyika. Wala anadanganya, anasema uongo. Ni ma réseaux sociaux. Musifate ma réseaux sociaux, mufate sisi wa porte parole au mufate sisi jitu ambao sisi tuko tunawaambia. Mji wa Uvira uko musalama, mji wa Baraka uko musalama, mji wa Fizi uko musalama. Hakuna mji ambao unatekwa. Na kusema ya kwamba sisi tutakimbilia mumaji, okay, hamna shida, lakini tuko hapa juu ya vita. Ndio maana tuko hapa.
Na unadhani ya kwamba habari hizo zinatoka wapi na kwa nani?
Adui ana mambo mengi yenye yuko anafanya. Adui anatumikisha pia réseaux sociaux, anafanya guerre yenye tunaita guerre ya media. Na ile guerre ya media tunaweza omba nye wa journaliste na nye media mkamate au moins ma mesure juu kama muko ba journaliste avant amuyakuwa au mbele amuyakuwa ba journaliste, muko pia ba Congolais. Eke tunapasha pia kuprotéger nchi yetu na mu media na mu kila secteur. Ni kusema ile ni vita ya réseaux sociaux haitatupeleka fasi.
Na kitu gani ambayo raia wanaweza kushauriya kuhusu hali situation ya sasa kwa siku ya leo?
Kitu ambacho tunaweza tukaambia raia ya Uvira na kando kando ya Uvira, watu wasiwe na panique, watu wasijipanique kusema kama adui M23, adui ya AFC Rwanda inakuya. Watu wasijipanique. Kuna vita ya watoto mnyumba. Vita ya watoto mnyumba haiharibishake kitu. Inakuwaka baba na mama wanakaa na wanamaliza mzozo na vinaishia pale. Tunaomba population ya Uvira ikae kimya na watu wafanye maactivités zao. Ile nao kukaa na baridi baridi inapatia adui nguvu. Adui wakati iko kwenye iko kule Rwanda, adui wakati iko Kamanyola, wakati iko Bukavu, anasikia kama Uvira iko baridi baridi, inampatia courage ya kusema labda nimenisha kuwa mule, labda nitaingia kwa kirahisi rahisi na naingia Uvira. Ni kusema population iwe kimya, kila mtu afanye umwe activité zake. Wa commerce aenda churuzi. Mwenyewe anakuwa journaliste, mwe mwende makazi zenu nyinyi sawa vile watangazaji mapasha habari. Wenyewe wanaenda kwa mashamba, waende kuma mashamba. Kila mtu afanye activité zake.
Muache sisi wa askari, sisi washika silaha na watu wa usalama na institutions zingine za leta tushughulikie watu ambao wako wanaleta hii usalama ndogo ndani ya mji wa Uvira. Na ndio wenye tunashinda mwanzo sasa hivi.
Raia wa Uvira wafanye kazi yao kama kawaida, lakini kulingana na hali ya malumbano ambayo inaonekana kati ya FARDC na VDP, kuna habari ambazo zinasemeka kuwa VDP inahitaji kushika mji wa Uvira na kufukuza jeshi la taifa ili nao waweze kuhusishwa katika manégociation kama vile AFC M23 inahusishwa huko Doha na nafasi nyingine. Unasema nini?
Tutashika mji wa Uvira kwa sababu tuende na mji wa Uvira wapi? Kwanza, kitu cha kwanza, sisi tuko Wakongomani na sisi VDP tuko hapa juu ya rais wetu ni Rais Tshisekedi, commandant suprême wa forces armées ya République Démocratique du Congo ni nani? Ni Rais Tshisekedi. Na sisi VDP, sisi kama vile wazalendo, mzalendo wa kwanza ni Rais Tshisekedi, ndio mzalendo wa kwanza. Mnakumbuka kama sisi tulikuwa tunaikaa mpori wakati wa regime ya Joseph Kabila, hakuna mzalendo mwenyewe aliingia mubarabara. Mais mu regime ya Rais Tshisekedi, sisi wazalendo tunaingia mubarabara, tuko tunatembea, tunatembelea kwa magari, tunatembea kwa mamoto. Ina maana ya kwamba mzalendo wa kwanza ni Rais Tshisekedi. Na kama mzalendo wa kwanza ni Rais Tshisekedi, na sisi ndio wazalendo, na hii jeshi yenye iko humu Uvira ni jeshi ya Rais Tshisekedi, iwe namna gani sisi tupige serikali humu au tupige jeshi la serikali? Kwa maana sisi tukue tukae katika mji wa Uvira, haiwezekani. Ni kusema hiyo ni habari za uongo.
Lakini jana na juzi mlipigana kwa ajili ya kucontrol sehemu mbalimbali. Hivi unaweza kutuambia matokeo ya malumbano ya jana na juzi? Kuna wangapi upande wenu wamefariki na upande wa jeshi la taifa
Kugombana kwa sababu ya kucontrôler maeneo fulani fulani, nilisema ilikuwa question ya frontière. Baadhi ya viongozi wa VDP wenye wako mu maniveau za Kavimvira kule kuma frontière walidéclarer kama waweke watu ku frontière kwa sababu ya zile gari ambazo zilikuja. Serikali ikasema hapana, haiwezekani, nyinyi hamwezi weka watu ku frontière, amuko watu ya DGM, amuko watu ya UCC, amuko watu wengine. Mwa ile discussion ndio kukatoka ile échange de balles. Mais situation tuliimaliza. Ilionekana ya kwamba sisi hatuwezi tukaweke watu ku frontière, sisi VDP sisi ni washika silaha. Na kama tuko washika silaha, serikali tuko tunahitaji kuwe prise en charge. Makuta ya serikali yataitosha wapi? Serikali haina mti ambao unatoa pesa. Serikali inatoa pesa kupitia mataxes za kwake kule kuma frontière, kuma usine, kuma soko, kwingine. Na kama sisi wazalendo tunakamata, tunaanza tia watu kuma frontière. Sasa tutaomba serikali nini? Tutahitaji serikali tupatie nini? Na pesa ya serikali tumeidhibiti. Na ndio maana wale wenzetu ambao waliingia mwa ile mawazo tuliwaambia muache. Mtuache serikali ifanye kazi ya kwake. Kufuatana na bila, kuna watu ambao waliumia ya asubuhi, mliona tulikuwa kama wanaweza wakawaambie, tuliona waaskari wengi walikuwa hospitali general. Tulikuwa pale kwa hospitali general, mimi nilikuwa pale. Tulikuwa tunaenda kuvisiter watu ambao waliumia jana. Tuliwaona pale, kuko watu ambao waliumia, wako watu watatu, na pia kuko watu wengine ambao walipoteza maisha.
wangapi?
Ila kitu ambacho naweza nikaseme, sisi Wakongomani hatuko hapa ili tukue tunatangaza vifo ya watu wetu ambao waliumia au watu ambao walipoteza maisha. Lakini incident ilikuwa na wakati kunatokea mlio wa risasi, kuko watu ambao wenyewe walijeruhiwa. Ni watu watatu.
Kwa kuboresha kazi na kazi yenu vizuri, mngeomba nini kwa VDP, kwa FARDC na kwa raia?
Kitu cha kwanza kwa VDP. Kama tunasema VDP ndio tunasema wazalendo. Ile nilisema kule mbele. Sisi tunajiita wazalendo na tuko wazalendo na tunaonyesha uzalendo kweli. Na kama tunajiita wazalendo, hii jeshi ya serikali yenye iko hapa Uvira ni jeshi ya serikali yetu. Sisi hatuko maadui wa serikali. Tuko tunapigana na M23, tuko tunapigana na AFC sababu ni adui wa serikali. Ina maana sisi na serikali tuko kitu kimoja. Na wenzetu wa VDP wenyewe wako na mawazo Ya kupigana na serikali au kuanza kufanya mashambulizi juu ya FARDC, tunawaambia ile ni mambo ambayo sisi coordination ya VDP ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba hatutakubali mzalendo kugeuza silaha yake kwa FARDC. Et d'ailleurs, mzee William Yakutumba alitosha ordre leo ya kwamba kila yoyote mzalendo mwenye ataonyesha canon au silaha yake ku FARDC au ku serikali au kuvamia fazi ambao serikali anatoa pesa, mzalendo yoyote, mzee Yakutumba alisema asubuhi, mzalendo yoyote mwenye atapigana na serikali, mwenye atajichukulia madaraka ya kuvamia maeneo ya serikali ambayo anatoa pesa, ule mtu sisi wazalendo, sisi coordination yenye inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, tutafuatana na ule mtu. Tunaambia wazalendo wawe na discipline, wawe na discipline na wawe na amour ya patrie na wapende nchi. Kupenda nchi ni kupenda serikali ya kwako. Hautajiita huko mzalendo na weye tena unapingana na jeshi la rais. Rais Tshisekedi ndio mzalendo wa kwanza, na sisi tu wazalendo tunapaswa kutembea ambavyo rais anasema. Kama rais anasema mfanye hiki, tunafanya. Kufuatana na makoro ma pourparlers zenye ziko Doha. Zile pourparlers zenye ziko Doha au ile mikutano yenye iko Doha na yenye iko Washington haihusu sisi wazalendo. Sisi wazalendo tuko population, tuko ba volontaire. Ili itatuhusu kivipi? Hatuko hapa juu ya madaraka, tuko hapa juu ya kutetelea nchi yetu, défense ya patrie yetu. Hatuko hapa juu ya madaraka pana.
Labda na kwa kumalizia, kunakuwa habari ambayo imetembea, kiongozi mmoja ameandika kusema kwamba nyinyi wazalendo mlipigana ili kwamba mumetafuta kukamata frontière kusudi kuwa na surveiller gouverneur asiwe nenda lala Burundi.
Na kiongozi,
Tulitamani kujua, je, hiyo nayo inakuwa kati ya chanzo ya hiyo maelewano mabaya ya ajali?
Hapana, hiyo ni uongo. Kusema kwenda ku frontière juu gouverneur ni gouverneur yetu. Gouverneur ni gouverneur wa wazalendo. Et d'ailleurs gouverneur kwanza ni mzalendo. Hakuna mzalendo mwenyewe anaweza kamata jukumu ya kufuatana ya kusurveiller mouvement ya nani, ya gouverneur. Sie tuko hapa juu ya kuassurer sécurité ya gouverneur. Kama vile nilisema, rais ndio mzalendo wa kwanza. Na ndio vile vile gouverneur ndio mzalendo wa kwanza mu province. Sababu gouverneur ni représentant wa rais mu province. Ni rais wa province. Tuko na droit ya kumprotéger na tuko na droit ya kumsécuriser. Kama wanabambia kwa réseaux sociaux au wengine watu walevi, mtu anakunywa kanyanga yake, mtu analewa primus yake, anabambia ma n'importe quoi, msifuatana na hili. Tuko hapa juu ya kuprotéger gouverneur, tuko hapa juu ya kusécuriser gouverneur, tuko hapa juu ya kusécuriser ma institution zote mu niveau ya province, même la population.
Na tuseme turejee nyuma kiongozi, labda utuambie hali ya usalama dans les hauts plateaux de Fizi, Mwenga, Uvira, kwa sababu kuna zile habari ambazo zimezagaa kusema kwamba majeshi ya M23 tayari inakuwa kama vile iko nasogea Uvira, Fizi, na hii imeleta woga kati ya raia. Labda utuambie hali halisi ya huko juu iko namna gani?
Ni maeneo zenye nyinyi hamjui, lakini sisi ndio tunajua hiyo maeneo. Wakiwaambia kama adui anasogea Uvira, wanadanganya. Adui iko mbali, adui iko mumilima mbali sana, adui iko mu territoire kwenye iko ni mu territoire ya Mwenga. Adui alitoka Luhwinja akataka ingie mu territoire ya Mwenga kusudi afike Minembwe, akakuta troupes za VDP na FARDC, tukamfungia njia, tukamkata liaison asiende Minembwe, na wenye wako nyuma wanamfungia njia. Donc adui ana kwa kwenda kurudia, ana kwa kurudia na ana kwa kwenda. Kama wanawaambia kama adui amesogea Uvira, wanawadanganya. Mimi nawaambia ya kwamba adui mwenye alienda alitaka kwenda Minembwe hana njia, hana kwa kwenda na hana kwa kurudia. Population ya Uvira inapaswa kuwa calme, situation iko maîtrisée. Mu plateau kama vile na hapa Uvira.
Asante. Kiongozi, vyombo vya habari vinakushukuru kwa muda wako.